La kisiasa mtazamaji, na kwenda kwa taarifa ya tanzia kaunti ya Busia, eneo bunge la Budalangi, ambapo watu sita wameaga dunia huku saba wakiendelea kuuguza majeraha baada ya boti walimokuwa wakisafiria katika ziwa Victoria kuzama. Mwanahabari wetu Robert Malala ana mengi kwenye taarifa hiyo.
Hii ni baada ya boti hilo ambalo lilikuwa limebeba abiria 13 na mizigo ya omena na samaki kutoka kisiwa cha Sigulu Uganda kulemewa na mawimbi karibu na kisiwa cha Sumba kisha kuzama na kusababisha ajali hiyo.
Tuwache sisi ni wabibi wawili hapa tunahangaika na watoto walikuwa wanasoma, ndio hii wanafungua shule eti tufanya hata na watoto hakuna.
Bi Jacinta Auma ambaye amepoteza jamaa wake wawili katika mkasa huo pamoja na Constance Nabwire ambaye amepoteza shemeji yake, wanasema kuwa maafa hayo ni pigo kubwa kwao kwa kuwa hawana uwezo wa kutafuta miili hiyo.
Watoto wenye wamekufa kwa maji, mtoto mmoja ananiita shangazi, ni mtoto wa ndugu yangu, mimi ndio nimemkusa. Mwingine ni mjukuu wangu, huyu mtoto wa msichana mwenye wameokoa akopoti kwa hospitali. Sasa nilikuwa naomba mnisaidie vile naweza kujisaidia tu, sina chochote. Serikali nilikuwa naomba wanisaidie vile naweza zika, vile naweza lisha hao watu wa matanga, sina chochote.
Aliyekufa ni shemeji yangu, miaka 60. Amezama kwa maji, alikuwa anakuja Kenya kuleta tomato, kuuza tomato, na kwa bahati mbaya akabaki majini. Sasa naomba serikali itusaidie ili tuweze kupata venye mili inapatikana na kuzikwa pia. Ndio nimeomba tu serikali itusaidie.
Usimamizi wa ufuo wa omena katika ziwa Victoria ukiongozwa na mwenyekiti Stephen Musee pamoja na Julius Makoha wamesema kuwa huenda shughuli ya kutafuta miili hiyo ikawa ngumu zaidi kwa kuwa hawana vifaa muhimu, huku akitoa wito kwa serikali kuingilia kati.
Jana saa 3 ya usiku tulipata msiba. Kuna boti ilizama ikitoka sehemu za Uganda ikikuja Kenya ikiwa imebeba watu 13 kwenda kurescue watu. Tukapata wengine wameshazama kwa maji, lakini tumepata engine, tumepata boti na baadhi ya samaki. Wale ambao wameaga dunia kuna Wakenya watatu na kuna Waganda watatu. Lakini upepo ilikuwa nyingi, ni kama upepo ndio ilifanya hiyo boti ikazama. Ingine pilot angeona upepo ikiwa nyingi angesafiri. Na pia tunaomba serikali pia ijaribu kutusaidia na rescue boats. Kitu kama hiyo ikifanyika kwa haraka, tungekuwa na rescue boats ambazo tungekimbia spidi, tungejaribu kuokoa watu wengi kuliko hao ambao wameokolewa.
Tungeomba tu serikali kuu na serikali ya kaunti itusaidie sisi kama watu wa Omena Beach, msaada upande wa mafuta, kwa sababu hatujui tutawapata wapi. Inaweza patikana watu wengine wanaweza patikana wakienda sehemu za Ndeda, sehemu za Osieko, wengine warudi kwa maji ya Uganda. Kwa hivyo itusaidie chakula, kwa sababu hatujui tutamaliza muda gani ndio tupate hawa watu.
Akithibitisha hayo, OCPD wa Bunyala Peterson Nyakundi amesema kuwa huenda boti hilo limezama kutokana na uzito wa abiria na mizigo, japo shughuli ya kutafuta miili inaendelea huku majeruhi wakipokea matibabu.
Ilikuwa na watu 13 katika hiyo port wakitoka Sigulu kuja Sinyenye ambayo iko karibu katika Port Victoria. Upepo ikakuwa mingi, ikashinda hiyo port na ikapsize. So wakati ilipenduka watu wakaingia ndani ya maji. Sasa mwenye kuwa coxswain akaanza kusaidia wale watu ambaye kurudisha juu ya hiyo port. So wakaokolea watu 7 ambaye wako Port Victoria Hospital na watu 6 wakabaki ndani ya maji. So hao watu 7 wako hai na wako hawana shida, na hao watu 6 ni kama wamepoteza maisha yao. Ile kitu naona kama ileta shida, hii abiria walikuwa pamoja na mizigo yao. Walikuwa wamebeba samaki, mahindi pamoja na nyanya. Kwa maana sasa hiyo port kama ilikuwa overloaded, sasa ndio maji ikaingia ndani ndio ikakapsize. Wale ambao wamekosekana ni mama mmoja na watoto wawili na wanaume watatu.
Hata hivyo, wenyeji wa eneo hilo wamesema kuwa watazingatia masharti ya kimila ili kurahisisha katika shughuli za kusaka maiti hizo.
Kwa Kiluhya, watu wakipata ajali kwa maji huwa tunawasha hapo moto, watu tunalala hapo, hata chakula watu wanakulia tu hapo. Na wakienda kutafuta kwa kimila, kwa wale wenye wamepona, lazima kwa ile boti ambayo inaenda kutafuta, kwa kila boti lazima itakuwemo na mtu mmoja mmoja ama wawili. Wale wenye wamekufa wamefariki, familia zao tena pia mtu mmoja mmoja ataenda. Evan Sokumu ndiye alikuwa mwenye boti. Huyo akienda kutafuta lazima bibi yake atakuwemo. Kiluhya huwa inapatia kwamba huyo mtu akitafutwa anaweza patikana kwa haraka. Anaweza kataa watu wengine wasiingie kwa hiyo boti, na utaona ya kwamba pengine wakiweka bibi yake kwa boti anaweza patikana tu kwa hiyo siku. Ikishindikana tena utaona watu tutatoa bibi yake tena tuweke pengine baba yake ama mama yake. Huwa kwa kimila huwa tunafanya hivyo.
Sasa ni hofu kubwa zaidi kwa wenyeji wa eneo hili, haswa familia ambazo zimeathirika. Na sasa wanatoa wito kwa serikali kuingilia kati na kuwasaidia kuweza kutafuta wapendwa hawa ambao wamezama katika maji haya. Robert Malala, Nyota TV, eneo bunge la Budalangi, kaunti ya Busia.
Nashukuru sana mwanahabari wetu Robert Malala kwa taarifa hiyo ya tanzia, na nasema kwamba Mwenyezi Mungu awape nguvu wale ambao wamepoteza wapendwa wao baada ya kufa maji kutokana na ajali hiyo ya huo mtumbwi. Mtazamaji, nashukuru kwa kuchagua